Akasema huyu ndo mchezaji bora dunia kweli mara saba mfululizo. Lakini msimu huu imekuwa tofauti kutokana na mazingira kuyazoea. Japokuwa tuko na ligi nyepesi, lakini ilimpa tabu. Kuna wengine hawanaga mazingira. Mfano kama Cristiano Ronaldo, popote anapokwenda tu yeye anahitaji mazingira. Yeye anakiwasha. Ushafahamu vizuri. Kuna wengine wanahitaji muda mchache kwa update kile kutoka kule alichokifanya sehemu fulani kuja sehemu fulani kukiendeleza. Kwa hiyo mara nyingi sisi wachezaji wengi ambao tunawachukua, labda ni wachache sana ambao tunawatoa katika ushindani, yani wakiwa wana game fitness. Wengi tunachukua wakiwa la singine, labda wengine wako free agent, wengine wameachana na timu zao, wengine na miezi miwili hajacheza mpira, mwingine na miezi sita. Kwa akija hapa unakuta kabisa sasa umpe muda. Sasa na mashabiki ushazoea, unajua kuna vilabu Simba na Yanga vilivyo. Sio vilabu vya kupeana muda. Ni vilabu ambavyo wanataka kuja pap hapo hapo. Kun fayakun. Yani hat-trick hat-trick. Yani hapo kama mfano Baleke vile. Wanataka kama vile. Lakini ukija usubiri mkali, subiri kwanza. Ah, hiyo. Kwa hiyo inatakiwa pia viongozi wetu waangalie sajili zao wanazozifanya. Sasa hivi watu wanataka watu kweli. Mpira ushakuwa sasa hivi ni wenyewe nakwambia ushakuwa umetoka kwenye giza upo kwenye mwanga. Kitu kia kwenye mwanga yeyote yule anakiona. Kwa hiyo sasa hivi hata yule ambaye mtoto mdogo anajua ili baya ili zuri. Sio zama za zamani unaweza kumleta mbaa hapa na ukamhifadhi asicheze hata mwezi mzima. Watu wakasikia mbaa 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 mbaa. Lakini hata siku akicheza walikuwa na uwanjani ndio anayemuona. Sisi wa nyumbani hatujui mpaka tusimuliwe. Lakini sasa hivi kuanzia uwanjani mpaka wa nyumbani wanashuhudia kwamba huyu anajua ama huyu hajui. Kwa hiyo ni muda na wao pia scouting zao ziwe bora. Wahakikishe kwamba wanaleta nondo kweli. Nondo za maana. Usilete watu ambao kusuasua. Sasa hivi watu wanajua sana mpira sababu mpira umekuwa ni upo kwenye nuru, kila mtu anauona na anajua kutoa doubt zake. Kwa hiyo anatakiwa hakikishe kwamba kitu ambacho kinachofuata kuleta nondo za maana. Ila nikitazama kwa wachezaji sio wabaya, wanaonyesha ni wachezaji wazuri tu, ila tu kuperform ni kitu kingine. Kwa hiyo wachezaji wazuri kama Sawadogo sio mbaya, ni mzuri, anacheza vizuri tu, ana marking vizuri, anapasia vizuri, anasogea, mrefu. Shona bwana, ni mazingira tu kuzoea. Nakumbuka hata kwa muda fulani Miquissone na Lwanga alivyokuja kuna mapinduzi, watu waliwakataa najua hapa. Walisema hawa kweli, lakini baadaye ikawa ni mwiba alivyozoea ligi hapa. Lwanga akawa shughuli pevu, Miquissone akawa winga mpaka leo hii ukisikia Miquissone kila mtu anamhitaji. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anayekuja kwa haraka. Muhimu angalia tu ana sifa za kuwa mchezaji. Muhimu ni hizo tu kwamba ana ball control, mwili mzuri, speed anayo, ana IQ yake iko vizuri. Yaani hicho angalia tu ushapu wake, au mengine anakuja taratibu, inahitaji muda. Sio kila mchezaji ambaye akaingia kwenye kosa akananiliwa. Na inategemea mchezaji gani. Unajua kuna mfano kama mfano mmoja nikupe mfano kama Yanga. Yanga maplayer yake wengi waliochukua mwaka ule msimu ambao wanachukua ubingwa kwa mara ya kwanza, timu yao ilikuwa ni mpya. Kwa hiyo wote wale walianza pamoja. Ndio maana ilikuwa rahisi kuona kina Bangala, kina Mayele, ilikuwa rahisi kuona kwa haraka zaidi. Sasa hivi anayekuja anakuta tayari wenzie kuna piki washaiweka. Kwa hiyo ukiwa mpya mpaka kufikia piki ya wenzie ambao washaiweka, inahitaji pia na wewe. Ushaanza unaona kama uko na Musonda, sio mchezaji mbaya, mchezaji mzuri tu. Lakini anahitaji kidogo na yeye mazingira ya kuzoeana na wenzie, kujua kabisa kama mpira nikiweka pale Mayele au hapa Mayele anaiacha hii, mimi nitaipitia hapa. Mfano kama Stephane Aziz Ki mwanzo alipokuja mwanzo na sasa hivi tofauti. Mwanzo kabisa kama unaona Aziz Ki au mbuzi kwenye kiroba. Lakini sasa hivi mazingira najua kabisa kama nikichukua mpira huu naweka pale, nikichukua hapa napiga pale, inampa Showboy 1 2. Yaani lazima uzoee mazingira hayo ndio upate kupata kujiamini kutoa vitu vyako kwenye sanduku la mpira. Lakini bila la sivyo sio wote ambao wanaweza akaja tu wakafita hapa, mimi nakataa. Kwa hiyo ni wachezaji wazuri, tuwape muda.
Karata yako, Simba dhidi ya Raja Casablanca, mchezo wao wa kwanza kwenye mchezo wa kwanza nyumbani, mchezo wa pili kwenye group stage yao. Una tafsiri utakuwa ni mchezo wa namna gani? Simba kapoteza dhidi ya Horoya, Raja kashinda ushindi mnene goli 5 dhidi ya Vipers nyumbani kwake.
Raja bila shaka nakumbuka hii si itakuwa ni mechi yake ya pili kuja Tanzania. Nakumbuka mechi yake ya kwanza kuja mwaka 98 hapa dhidi ya Dar Young Africans Sports Club, kutoka sare 3-3. Ni kuwafunga ni kufunge. Yanga anafunga Raja anasawazisha. Yanga anafunga Raja anasawazisha. Yanga anafunga la mwisho Yanga Raja amesawazisha. Nafikiri hii kwa Simba itakuwa ni mechi ya pili kuja Tanzania na kwa Simba itakuwa ni mchezo wa kwanza dhidi ya Raja Casablanca.
Si timu mbaya, ni miamba ambayo kutoka Morocco, ni wapinzani dhidi ya Wydad, na katika kombe hili la Champions League wamechukua mara hizo mara tatu, na pia ni ndio timu pekee, ni timu ya pili Afrika kushika nafasi ya pili kwenye FIFA Club World Cup. Ya kwanza ilikuwa ni nani? Ni Mazembe, walifungwa na Inter Milan 3-0 finali kule Japan. Wao walifungwa, nafikiri walifungwa na Bayern, bila shaka walifungwa na Bayern kitu kama hicho. Finali ilikuwa inafanyika pale kwao Casablanca, Morocco. Kwa hiyo ni timu ambayo ina rekodi nzuri na ina historia nzuri katika soka duniani. Si timu ya kubeza, na sasa hivi labda niwaambie tu Simba sasa hivi katika soka barani Afrika, nchi sasa hivi yenye mwangaza wa soka ni Morocco. Ukiangalia Morocco hata kinaniliwa sasa hivi kimazingira ya mashindano ya nini ya CHAN haya yamefanyika kwa Morocco, FIFA Club World Cup yamefanyika Morocco. Morocco muone kwenye World Cup kafika nusu finali. Kwa ukiangalia Morocco imekuwa kama bingwa wa Afrika kutoka Morocco, bingwa wa wanawake kutoka Morocco, bingwa wa shirikisho kutoka Morocco. Kwa ukiangalia sasa hivi si nini, unaona vizuri kutoka Morocco. Ukiangalia na sasa hivi soka limehamia lipo Morocco. Kwa bi maana sidhani hata timu zao kama zitakuwa ni za kizembe, kwa sababu hawa wachezaji wao wanaocheza katika vilabu vyao ndio wanakwenda kuwakilisha mataifa yao kuwa mabingwa wa mashindano. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Raja anakuja hapa sio mpinzani wa kumbeza. Simba anatakiwa waongeze kama ile split yao kwamba kwa Mkapa hatoki mtu ilikuwa ni 100% basi iongezeke, kama asilimia zinaongezeka iongezeke ifike hata buku huko, iwe kubwa zaidi. Yale maandalizi yao ambayo wanayofanya viongozi, kama wanafanya kwa 100% basi wayaongeze yawe makubwa zaidi, kile kitu kiwe kikubwa zaidi, sababu taratibu ukiangalia na favor pia kutoka kwa saa 10 mpaka saa 1 Shaba mzuri eh, yani moja mikakati ya kimaandalizi ukiangalia unaona kabisa tayari washapata favor Waarabu kutoka saa 10 mpaka saa 1. Ni hali ya hewa ile ambayo ni ile ambayo washafanyaje, washaizoea kule kwao. Kwa hiyo ni mchezo ambao Simba wanatakiwa wajitoe, wasiamini kile ambacho kwamba unajua kuna ile kuamini ile sisi kwa Mkapa hatoki mtu. Washakuja kuja na akatoka hapa. Umeona wale Galaxy kutoka wapi Malawi walitoka hapa hapa. Mazembe ashakupata sare hapa huko nyuma. Kwa hiyo hapa kati tu ndio Simba, lakini watu wengi washakuja hapa na walipata matokeo. Kwa hiyo wanatakiwa wasije kawa wa kwanza hawa kuja kujaribu ratiba ya Simba ya mashindano ya Champions League kwa kipindi hiki. Wanatakiwa waendelezwe kwa mfano kama walivyokuwa wengine mfano. Kwa hiyo wanatakiwa kila kitu kiwe katika nafasi yake. Wachezaji wajitoe, viongozi waongeze jitihada na mashabiki wazidi zaidi kuamini kwamba kutoa support, wasiamini kile ambacho chofanya kwa miaka ya nyuma. Hii ni miaka ya nyuma mmekifanya. Kuna miaka ya mbele kinatakiwa kifanyike kingine, sio kile. Kwa hiyo jitihada zifanyike zaidi kuhakikisha kwamba matokeo ya pointi tatu zinapatikana.
Young Africans tayari wamesharejea, wako sasa hivi angani, wanarejea hapa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya TP Englebert Mazembe. Mazembe Tanzania tokea.